Nawasalimu tena katika jina la Yesu. Ni mimi familia yako Servant of God Robby John, na leo tunakwenda kujifunza ujumbe unaosema fanya tena pamoja na Yesu. Fanya tena pamoja na Yesu, na tutaongozwa kupitia kitabu kile cha Luka Mtakatifu mlango ule wa 5 mstari wa 4, tutasoma mpaka mstari wa 7. Tutasoma kwa msaada wa Bwana Yesu. Biblia inasema hata alipokwisha kunena alimwambia Simoni, tweka mpaka kilindini, mkashushe nyavu zenu, mvue samaki. Simoni akajibu akamwambia, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha, tusipate kitu, lakini kwa neno lako nitazishusha nyavu. Basi walipofanya hivyo, walipata samaki wengi mno, nyavu zao zikaanza kukatika. Wakawapungia mikono washirika wao waliokuwa katika chombo cha pili waje kuwasaidia. Wakaja wakavijaza vyombo vyote viwili hata vikataka kuzama. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Ujumbe unasema fanya tena pamoja na Yesu. Tumesoma Biblia takatifu, tumeona habari ya Simeoni Petro akiwa na wenzake wakiwa wanafanya kazi ya uvuvi wakiwa baharini, na Biblia inasema hawa watu walikuwa wakifanya kazi na kwa siku hiyo walikosa, walikosa, walikosa. Biblia inasema Yesu alipokuja kwao akawaambia, twekeni tena mpaka kilindini. Maana yake twendeni tena mpaka sehemu ambapo husika mnapokuwa mnaweza kutega na kupata samaki. Na walipofika hapo kilindini, Bwana akasema shusheni nyavu zenu. Na Petro akasema maneno haya ya kwamba Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha. Maana yake nini? Maana yake hawa watu inaonekana walitumia kila mbinu, kila njia, lakini wameshindwa, wameshindwa na wamekosa, hawakupata kitu. Lakini mara ya pili Bwana alipokuja akawaambia, twendeni sasa, twekeni mpaka kilindini, mshushe nyavu zenu. Na walipofanya hivyo, na Biblia inasema vizuri pale, Petro anasema nitafanya kwa ajili ya neno lako, si kwa ajili yetu. Maana yake sisi tumeshashindwa, sisi tumeshakosa mwafaka, sisi tumeshakubali ya kwamba leo hakuna kitu, lakini kwa neno lako nitafanya. Wakafanya vile ambavyo sawasawa na neno la Bwana. Biblia inasema waliposhusha nyavu zao walipata samaki wengi mpaka wakaelemewa. Biblia inasema Petro akanyoosha mkono kwa washirika wengine waliokuwa chombo kingine waje kuwasaidia, na walipokuja wakaweza kutoa samaki wengi sana. Kitu gani nataka niseme nawe mtumishi wa Mungu siku ya leo? Ya kwamba inawezekana umejaribu kufanya mara kadha wa kadha katika mambo fulani. Inawezekana kwenye biashara, inawezekana kwenye masomo, inawezekana katika mahusiano, umeshafanya mara kwa mara. Wanaume wanakupiga vibuti. Kila mwanaume unayempata unajitoa kadiri uwezavyo, ukiamini ndio mume wa ndoa. Wiki ya kwanza, wiki ya pili hakutafuti tena, anakublock. Yale mambo ya hani hayako tena, yale mambo ya sweetheart hayako tena. Inawezekana umejaribu kulima, umelima mara kadha wa kadha, lakini umeendelea kuambulia patupu. Lakini nataka nikwambie siku ya leo, fanya tena ukiwa na Yesu. Fanya tena ukiwa na Yesu. Ninakuhakikishia ya kwamba hautopata tena patupu, bali utabarikiwa maradufu. Biblia inasema Yesu akawaambia Petro na wenzake ya kwamba ni kweli mmefanya kazi ya kuchosha, lakini hiyo mlikuwa nyinyi peke yenu. Sasa hivi mko na Bwana wa mabwana, mfalme wa wafalme. Nasema hivi, twekeni mpaka kilindini. Nami ninakutangazia ya kwamba ni kweli umefanya biashara ukitumia akili zako, ni kweli umefanya biashara ukitumia umaarufu wako, ni kweli umefanya biashara kutumia elimu yako na umeambulia patupu, lakini rejea tena ukiwa na Yesu. Ninaambia utabarikiwa, ninakuahidi utabarikiwa maradufu, utafanikiwa maradufu in the name of Jesus. Nitakuombea neema, nitakuombea neema kwa jina la Yesu, nitakuombea neema. Na wakati huu ninapokwenda kukuombea, ukarejee tena katika kile ambacho unakifanya.
Kama ulikuwa ni mwanafunzi na umekata tamaa, unasema siwezi tena, maana kila ninapofanya na feli, kila ninapofanya siwezi. Lakini nataka nikwambie, nitamuomba Bwana, nitamuomba Bwana, Bwana aweze kutengeneza connection nawe, Bwana akae ndani yako, Bwana akae ndani yako na wewe ukae ndani yake, alafu ukafanye tena ukiwa na Bwana. Utanithibitishia, tutakutana mahali hapa ukimwadhimisha Bwana kwa machozi. Kama unasikia ujumbe huu na hujawahi kuokoka, hujawahi kumpa Yesu Kristo maisha yako, na unataka utembee tena na Bwana, ninaomba ufunike macho yako pale kokote uliko. Inamisha kichwa chako, inua mikono yako juu. Inua mikono yako juu. Nitaomba ili uweze kupata nafasi mbele za Mungu, uitwe mtoto wa Mungu. Sema, e Bwana Yesu, ninakuja mbele zako. Mimi ni mwenye dhambi, nimekukosea kwa muda mrefu, lakini ninatubu leo makosa yangu. Ninaomba unisamee mtoto wako, unipe nafasi nyingine tena, ulifute jina langu kwenye kitabu cha hukumu na uliandike jina langu katika kitabu cha uzima. E Bwana Yesu, kuanzia leo na hata milele mimi ni wako. Amen. Umempokea Bwana Yesu kuanzia leo, na nitakuombea sasa neema, kwa sababu umempokea Bwana. Maana yake sasa ya kale yamepita, tazama amekuwa mapya, na Bwana atakuwa msaada wako, na Bwana atakuwa kimbilio lako, na atakuwa kiongozi wako, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Nataka nikwambie tu kwamba usiogope, usiogope. Kama ni mama ntilie, rudia tena, rudia tena kupika. Nimekwambia usiogope. Kama ni mkulima, rudia tena. Kama ni mfanya biashara wa aina yoyote, rudia tena. Lakini mara hii hautoenda peke yako, utakwenda na Yesu na utamuona Mungu kwenye maisha yako. Baba yangu na Mungu wangu, ninakushukuru kwa ajili ya watoto wako jioni ya leo. Baba, sifa na utukufu ninakurudishia. Tazama Baba, watoto wako wamelisikia neno lako na neno lako limeikaa kwenye kifua chao, kama mwanamke yule Lydia. Biblia inasema mwanamke Lydia ulimfunua kifua chake na neno lako ukaliingiza ndani yake na likaleta matokeo makubwa. Biblia inasema mpaka Lydia alitamani nyumba yake imjue Yesu. Kwa neno lako Baba, jioni ya leo neno lako Baba likatende kazi. Ninaomba kwa ajili ya watoto wako Mungu, kawakumbuke tena. Wanatamani sasa wafanye na wewe. Ni kweli walifanya mara kwa mara, walifanya kwa akili zao, walifanya peke yao, sasa wanakwenda kufanya na wewe Baba. Ukaonekane kwenye maisha yao Baba, ukaonekane kwenye kazi zao Baba, ukaonekane kwenye biashara zao. Tazama huyu mtu anarejea tena kwenye ile kazi. Baba, ninaomba asiingie tena kwenye madeni. Biblia inasema tutakopesha wala hatutakopa, katika jina la Yesu. Akawe kichwa katika eneo lolote na sio mkia. Ninaomba katika jina la Yesu akafanikiwa sawasawa na neno lako. Ulisema neno lako ulilolituma kwa mapenzi yako halitakurejea bure, katika jina la Yesu. Mwinue tena mtoto wako katika jina la Yesu. Asante kwa sababu Mungu umesikia. Sifa na utukufu ninakurejeshea. Mara zote umekuwa ukimsikia mtumishi wako, na sasa umekwenda kutenda sawasawa na neno lako. Imekuwa katika ulimwengu wa roho na itadhihirika katika ulimwengu wa mwili, katika jina la Yesu, amen. Ni mimi mtumishi wako, ni mimi mtumishi wa Mungu, familia yako, Servant of God Robby John. Tutakutana tena wakati mwingine hapa hapa katika kipindi hiki kizuri, na nyuma ya kamera ni director Jafet ama CEO wa Watu Makini. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Pia vile vile kuna namba zitapita hapo chini, zitaendelea kukupa mwongozo. Mungu akubariki sana, na tutakutana tena wakati mwingine katika jina la Yesu, amen.